Ukaribu wako mzuri na watu wengine pamoja na ukarimu wako, vile vile kusaidia watu wengine, hii inakufanya wewe kuonekana ni mwema kwenye jamii na kuonekana kwamba kwa namna moja au nyingine una faida sana katika eneo hilo. Endapo ukiondoka, hata ikiwa mtaani, sehemu yoyote, basi utakumbukwa sana, na vile vile watu watakuwa wanafikiria kwa namna moja au nyingine alikuwa kijana ambaye ana msaada sana kwetu. Utanielewa ni kwa nini nimeanza hivyo, lakini karibu sana. Hii ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan D D3. Ukiniita hivyo utakuwa haujakosea, ndio jina pekee ambalo wanangu pamoja na familia yangu imechagua kunipa hivyo. Hii ni Connected kupitia About Bongo TV. Hapa tunakupitisha kwenye mitandao ya kijamii, chochote ambacho wameposti celebrities na kitu chochote ambacho kinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii tunakupitisha na kukuonesha ni sehemu gani ambayo kuna ukakasi au kwa namna moja au nyingine kuna kitu kinaendelea. Karibu sana. Unachotakiwa kufanya ni kwamba hapo chini kuna alama imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Hii itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi na kwa haraka sana. Alafu mbele yake hapo kuna alama ya kengele, pia ibonyeze. Tutakapoposti tu taarifa zetu zitafika kwako kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Asante sana kwa kuendelea kuichagua About Bongo TV. Karibu sana kwenye Connected. Bwana, baada ya msanii kutokea Nigeria, namaanisha Wizkid Dayo, kununua gari 7 kwa mpigo, au sio? Na katika magari ambayo amenunua ilikuwepo Rolls Royce pamoja na magari mengine tofauti tofauti. Baada ya kununua magari 7 kwa mpigo ndani ya siku moja, yani kama vile alikuwa anataka kuwaonesha kwamba kuna ile chati ilitoka na kuonesha wasanii wenye utajiri wa magari mengi Afrika. Namba 1 alikuwa ameishika Davido, namba 2 ikishikwa na Diamond Platnumz, alafu namba 3 ilishikwa na Burna Boy. Hapo inaonesha kwamba msanii wa kwanza mpaka wa tatu Wizkid hayupo, lakini kuna wale wasanii bora ambao wanafanya vizuri nyanda ya Afrika, msanii wa kwanza mpaka wa tatu Wizkid yupo katika namba 2. Kwa hiyo akaona acha niwaoneshe kwamba naweza kununua magari 7 ndani ya muda mchache tu. Kwa hiyo akanunua gari 7 kwa siku moja na zote akazionyesha. Alitumia zaidi ya bilioni kadhaa hivi kuhakikisha kwamba mpaka hizo gari zinapatikana. Kwa hiyo ukitaja wasanii ambao wanaongoza kuwa na magari mengi au wenye magari yenye gharama kubwa zaidi, Wizkid huwezi kumwacha. Huwezi kumwacha Wizkid, huwezi kumwacha Davido, huwezi kumwacha Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy. Patoranking pia yupo katika hiyo list ya wasanii 10 wenye magari ya kifahari pamoja na wenye magari ambayo yana gharama kubwa zaidi Afrika. AKA pia yupo kutokea kule South Africa na wasanii wengine tofauti tofauti pamoja na Yemi Alade, mdada huyo, si ndio? Tunatamani kuona siku moja hata Zuchu na yeye ameingia kwenye list ya wasanii wa kike wenye magari mengi na wenye magari ya gharama zaidi Tanzania. So Zuchu tu, wasanii wote ambao wapo Tanzania hii tunatamani kusikia hivyo. Bwana, msanii kutokea Tanzania anamaanisha Diamond Platnumz, yeye kupitia Instagram story yake ameposti na kuonesha kuwa yawezekana au anatamani hivi karibuni anunue magari yasiyopungua 4 kwa muda mmoja. Hii inatuonyesha kuwa labda baada ya ile chati kutoka na kuonesha kwamba yeye yupo namba 2, imemtia hasira zaidi na akaona bwana, acha na mimi nikanunue magari mengine ili nionekane na mimi nina thamani kubwa sana ya pesa nyingi kwenye magari kuwekeza. Tunajua bwana msanii Diamond Platnumz ana Rolls Royce, ana Cadillac 2, lakini pia ana Prado V8 hizo 2 pamoja na BMW. Ukipiga hesabu hapo kadhaa na magari kama 7 hivi ambayo anamiliki kupitia kwenye parking yake pale nyumbani Mbezi. Sasa nataka kukwambia ni kwamba kupitia hiyo Insta story ambayo Diamond ameiposti, hii inatudhihirishia au inatuonesha kwamba yawezekana akanunua magari 4 ndani ya siku moja. Na katika hayo magari 4 ambayo ameonyesha hapo kulikuwa na Rolls Royce pia, lakini kulikuwa na magari mengine aina tofauti tofauti kama yale ambayo amenunua Wizkid wiki kadhaa zilizopita, kama sio wiki moja hivi nyuma huko. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba Diamond Platnumz hasira aliyoipata ni kuwekeza kwenye magari. Tunajua Diamond mpaka sasa hivi alishawahi kufunguka na kusema kwamba ana nyumba zaidi ya 10, lakini hajataka tu kuzionyesha. Pia ana hoteli yake ambayo kuna kipindi cha corona aliwahi kuifanya hoteli yake kuwa kama ni sehemu ya watu ambao wana corona kwenda kupumzika na kwenda kutibiwa hapo, yaani kwenda kuwekwa karantini. Kipindi hicho alitoa msaada wa hivyo. Kwa hiyo yeye ameamua kuwekeza kwenye magari. Ukijumuisha haya magari 7 ambayo anamiliki, akiongoza na hayo 4, atakuwa na magari zaidi ya 11, si ndio? Hayo magari 11 yote msanii Diamond Platnumz atakuwa nayo kama akiamua kutoka nayo yote. Sasa emfikirie na tupige story, akiamua kutoka nayo yote kutoka nyumbani kwake, au labda akaenda kwenye press hata Mlimani City, au akaamua kwenda Serena Hotel kwenda kufanya press, unafikiri huo msafara wake utakuwaje? Itakuonekana kama anapita kiongozi fulani hivi, lakini kumbe ni msanii kutokea Tanzania. Sio mbaya na sio dhambi kununua magari 4 na yale 7 uliokuwa nayo yakajumuishwa hivi yakawa 11, ikawa ni kitu kikubwa sana kwako, kwa sababu watu wanapenda kuona Improvement ya msanii, msanii kukua, yani msanii anakuwa kuanzia njia hii na kwenda njia hii. Yani hapa alipo sasa hatutaki kukuona huko hapa tu, tunataka tukuone ukienda sehemu nyingine zaidi. Ndio maana kuna siku Diamond alipokuwa na launch video za albamu yake ya 4, alifunguka mengi sana na kuongea na kusema kwamba mimi nataka kwenda kuperform pale kwenye O2 Arena. O2 Arena ni moja kati ya viwanja ambavyo vinajaza mashabiki wengi sana na wasanii tofauti tofauti huwaga wanaenda kuperform. Bada Boy alishaenda huko, Wizkid alishaenda huko kwenye O2 Arena, lakini Diamond yeye alitia nia na kusema mimi na uongozi wangu tunaweza kwenda O2 Arena tukajaza. Kwa hiyo hii inamtofautisha na wasanii wengine. Wasanii wengi wanapambana sasa hivi, tunaona kuna new generation wanakuja kwa kasi sana, wanataka kuonesha kwamba na wana makali, wakina Dayo, wakina Loni Boy, wakina Loni Music, wakina Lodi Music inamaanisha, lakini pia wakina Platform wanakuja kufanya vizuri sana. Tunataka kuona sasa hapa competition ambayo ipo kwenye new generation ikue, alafu na watu ambao wapo kwenye chart sasa hivi ya Afrika, namaanisha kama vile Diamond Platnumz, Wizkid, Davido, Burna Boy pamoja na wasanii wengine nao wakue, wafikishe Afrika sehemu ambayo inatakiwa kufika, kwa sababu utakapofikisha kitu sehemu fulani, watu wakikuangalia wewe wanaona kweli umefikisha sehemu fulani. Kama sasa hivi tunajua msanii Diamond Platnumz ametoa Harmonize, amemtoa Rayvanny, lakini Rayvanny naye ana lebo yake sasa hivi ambayo inamuongoza Mac Voice. Harmonize ana lebo yake ambayo inaitwa Konde Gang na inamuongoza wasanii tofauti tofauti kama vile Ibra pamoja na Angela pale Konde Gang. Kwa hiyo thamani ambayo tunampa Diamond Platnumz ni kwamba amezalisha vipaji kutoka hapa Tanzania na mpaka hivyo vipaji kufika sehemu nyingine tofauti tofauti. Unachotakiwa kufanya ni kwamba hapo chini kuna sehemu ya comment. Wewe niambie, unaona hayo magari Diamond ambayo ameyaposti atanunua au itakuwaje? Au ni swaga tu au ni kiki? Kwa sababu wasanii wetu bwana tumezoea wanasema wametumia gharama kubwa, alafu ukiangalia kumbe ni gharama ndogo tu ambayo ametumia. Sasa kupitia comment hapo chini, wewe tiririka hapo niambie umeelewa nini kupitia hayo magari ambayo Diamond ameyaposti. Ni kwamba kweli anaweza akanunua hayo magari au kwa namna moja au nyingine ni swaga tu ambazo ameendelea kuzionyesha kupitia mitandao ya kijamii. Inaonekana hapo hayupo Tanzania, yani hiyo sehemu ambayo yupo hapo sio Tanzania. Kwa hiyo inawezekana labda ndo huko ambako alienda kufanya kuwekeza au kutafuta namna ambavyo anaweza kwenda kupata hayo magari. Weka comment yako hapo chini uniambie hicho ambacho amekipost Diamond Platnumz kwamba kinawezekana kuwa kweli au sio kweli, na uniambie story hii umeifuatilia mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na umejifunza nini kupitia story hii. Tuna vingi sana vya kukujuza kupitia About Bongo kama chocho za mitaa, vile vile Connected, Campus Talk pamoja na Copy and Paste. Endelea kufuatilia About Bongo. Hakikisha kwamba hapo chini kuna alama imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Hii ukiibonyeza itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na muda sahihi na kwa haraka sana, kwa sababu tuna vingi sana vya kukujuza kupitia About Bongo TV. Kama hivyo msanii Diamond Platnumz ameonyesha kwamba anaweza akanunua magari 4 kwa mpigo, na magari hayo akijumuisha na yale magari yake ya nyumbani yanakuwa 7. Msafara wake kama akiamua kuongozana hivi na viongozi, tunaweza tukasema viongozi wawili wanapita sehemu moja, kumbe ni msanii pamoja na kiongozi. Bwana, mimi naitwa Dylan DD3 na hivyo ndivyo ambavyo namaliza.
Connected. About Bongo TV.